Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani linaendesha mafunzo kwa makocha wa mchezo wa mpira wa kikapu na mchezo wa masumbwi kwa lengo la kuwaongezea ujuzi kwenye mchezo huo. Mwakilishi kiongozi wa ujumbe wa Tanzania kwenye Baraza la Michezo la Majeshi Duniani Brigedia Jenerali Suleiman Mzee amesema anaamini mashindano hayo yatakuwa na manufaa kwa makocha wanaopata mafunzo hayo, huku mkufunza mafunzo hayo Luteni Kanali Benjamin Barth kutoka pale nchini Ujerumani akisema wanakusudia kuwawezesha makocha wawe walimu bora zaidi kwa siku za baadaye.
Hii ni awamu ya pili ya mafunzo, wanakamilisha awamu ya kwanza ilifanyika mwaka jana, na mafanikio yalikuwa makubwa, kwani wanamichezo wetu, makocha wetu walijifunza mambo mengi mapya ambao hapo kabla hakuyajua. Kwa hiyo awamu hii inakamilisha mafunzo hayo, na mafunzo hayo yatafanyika kwa kipindi cha takriban wiki mbili.
We're not here to teach the people something new, but we want to enable them to teach themselves. And this is the main focus for us to be here on these 2 weeks. That you come out and say it was a success, and through that we build real friendship.
Na mafunzo hayo yanayoendelea yatadumu kwa kipindi cha majuma mawili ambapo yanahusisha makocha mchezo wa masumbwi pamoja na mchezo wa mpira wa kikapu.